Hapo hapo inabidi baba uje usimame hapo uone zawadi ya wanawake namba 1. Amina majeshi. Amina majeshi. Baraka. Kuna mtu mwingine anasema yani inakuwaje? Wanawake wa neno wana kitu. Wanasema leo ni siku ya wanawake wa neno. Nataka tuonyeshe kama si namba 1. Muone sasa leo. Amina majeshi. Wana kitu cha kumpa baba. Ili baba ushushe mabaraka mengi mengi kwa wanawake wa neno, wasiwe wa mama wa nyumbani.
Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wanawake. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, kwenye maombi tupo tupo tena kwa umoja, kwenye ibada tupo tupo tena kwa umoja, kwenye mikesha tupo tupo tena kwa umoja, kwenye kutegemeza tupo tupo tena kwa umoja, kwenye semina tupo tupo tena kwa umoja. Hakuna wezaye shindana na wanawake. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, hakuna wezaye shindana. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, kwenye harusi tupo tupo tena kwa umoja, masaidiano tupo tupo tena kwa umoja, kikundi mama tupo tupo tena kwa umoja, tupo tupo.
Amen. Hapo hapo shika huko kwa zawadi yako kwanza. Shika, usiwe na haraka, uwe taratibu nafasi yako. Amina. Yule anasema nataka ni zawadi hii. Isiende baraka hizi wanaweza kupewa kwenye zawadi hii. Wasipokee wenyewe, na mimi nataka nipokee hiyo baraka. Ana chochote na wewe unakaribishwa. Ukija chochote chako unaweka hapo madhabahuni, unasimama. Kuna baraka hapa anataka kutamka mtumishi wa Mungu za ajabu. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, achia muziki. Cheza huko huko.
Jamani, karibuni, karibuni kwa zawadi hapo, karibuni kwa zawadi. Karibuni kwa zawadi yoyote ile, unakaribisha sasa. Unakaribisha kwa zawadi yoyote ulionayo kwa ajili ya baba yetu na mama yetu.
Chochote kile, usione aibu. Chochote. Hizi baraka zisipite. Chochote kile. Usipite na baraka hii. Weka chochote kile. Chochote, chochote. Wewe unayeleta chochote unakuja unasimama hapa. Kuna neno litatamkwa na baba, usiwaonee wivu. Na neno hili alienda na wanawake tu, hata wewe usiseme umekuja kwa bahati mbaya. Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Mungu amekusudia. Leta chochote kile, twende mziki. Weka hapo madhabahuni.
Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wanawake. Akashinda, hakuna wezaye shindana na wamama. Akashinda, kwenye maombi tupo tupo tena kwa umoja, kwenye ibada tupo tupo tena kwa umoja, kwenye mikesha
Leta chochote kile, chochote kile, chochote kile.
kwa umoja,
Ukiona wanaume wanaota vitambi, wanawake wapo nyuma. Kitambi hakiwezi ukatoka hivi hivi tu, hamna mwanamke nyuma. Ukiona mwanaume anafanikiwa, yupo mwanamke nyuma. Wanawake wanene wako mahali hapa, wana zawadi kubwa kabisa, wana vitu ambavyo sijui wamevipata wapi, vizuri kweli, vizuri kweli, nashindwa nielezeje, na sijui wamevipata wapi. Hapo wanauchokoza moyo wa Musa. Chokoza moyo wa Musa. Unajua maana kuchokoza moyo wa Musa? Mungu alimtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli. Kwa Musa ndiye aliyekuwa anaongea na Mungu. Chochote wana Israeli wakipata shida wanaongea na Musa. Kwa hiyo wanawake wameuchokoza moyo wa Musa. Nataka kukaribisha Musa utamke jambo lolote juu ya watoto wako hawa kwa ajili ya zawadi aliyokuletea kubwa sana, ukiwa pamoja na mama mchungaji ambaye ni mimi mwenyewe. Haleluya. Baba karibu.
Hakuna wezaye shindana na wanawake, akashinda. Hakuna wezaye shindana na wamama, akashinda. Hakuna wezaye shindana na wanawake.
Amen. Amen. Najua kuna vitu vinafanyika mpaka unajiuliza hivi vitu ni kwa sababu ya nini? Lakini ukitafakari sana unakuja kugundua kuwa ni upendo. Amen, amen. Unakujua ni upendo. Kiukweli mwanamke ni mtu wa thamani sana. Mwanamke ni mtu ambaye huwa anaongea na Mungu. Mwanamke ni mtu ambaye huwa ana ahadi na Mungu. Mwanamke ni mtu ambaye anathaminiwa na Mungu. Naomba nitoe mifano michache alafu nitamke neno. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyo mwanamke alikuwa na shida ya kuzaa, lakini siku moja akaamua aende Shilo, mahali ambapo Mungu anapatikana. Akamwomba Mungu, Mungu akasema naye, na Hana akafanya agano na Mungu pasipo mumewe Elikana kujua. Amen. Agano la Mungu na Hana akapatikana Samueli. Amen, amen. Elikana pasipo kujua kama Hana ameahidiwa nini na Mungu, majira ambayo Mungu alimwahidi Hana akapata mtoto Samueli. Elikana akawa anashangaa shangaa, lakini Hana kila kitu anajua. Kuwa kwa kawaida Mungu anapenda kuongea na wanawake. Lakini pia Mungu kwa kuwaamini wanawake, alipotaka Yesu azaliwe, akaentuma malaika Gabrieli kwa mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Akamtokea akamwambia, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kumbe wanawake huwa wanabarikiwa. Wanawake ni watu waliobarikiwa sana. Amen, amen. Na kwa kuwa ni kawaida ya wanawake kubarikiwa, na niwape siri moja, ukiona mafanikio yote, sio tu kwenye familia, sio tu anayeweza kufanikiwa kama hakuna mwanamke. Nitakupa sababu chache. Ukiona mwanamume anaenda kazini anafurahi, ujue mwanamke ametengeneza furaha ya mwanaume. Ukiona mwanamume ana nguvu ya kufanya kazi, ujue hiyo nguvu imetokana na mwanamke. Ukiona mwanamume anatembea njiani ana amani, anacheka, ujue yuko mwanamke aliyetengeneza ile amani na kicheko chake. Wanawake ukiwaona ni dhaifu sana, lakini kwa asili wana nguvu sana. Kwa asili wana nguvu sana. Alafu wanawake ni majasiri sana. Naomba nitoe mifano miwili tu. Mfano wa kwanza, utaona wakati Yesu anateswa, wanafunzi wa Yesu wote walikuwa wanaume, lakini wote walikuwa mbali kabisa. Walikuwa mbali kabisa. Wanawake ndio walikuwa karibu na Yesu, wanalia. Yesu anakula mijeledi, anapigwa na miboko na nini, lakini wanawake wapo karibu na Yesu, hawaogopi. Wanalia, wanamlilia Yesu. Wanawake ndio wa kwanza kwenda kaburini.
Kwenda kumwangalia Yesu kama yupo, na wamebeba mafuta, hawaogopi. Yesu kafariki, wanataka wakampake mafuta maiti ya Yesu, wakaipake mafuta. Ni ujasiri. Wakati huo wanafunzi wake kina Petro wamejifungia ndani, wanaogopa Wayahudi. Lakini wanawake kina Mariamu Magdalena asubuhi na mapema ila alfajiri wanaenda kaburini kwa Yesu. Fika pale kaburi halipo. Amen. Wanakuta Yesu, Bwana Yesu hayupo, jiwe limeviringishwa, wakamkuta malaika amekaa pembeni. Baadaye Yesu anawatokea wao, wakajua ni mtu ambaye amemuiba Yesu. Hawaogopi, wanaambia kama umemuiba Bwana mrudishe. Wana ujasiri, na ndio waliotoka kwenda kuwaambia watu kwamba Bwana amefufuka kaburini. Wanafunzi wa kina Petro ndio wanaanza kukimbia kwenda kushuhudia, lakini walioanza ni wanawake. Amen, amen. Kwa hiyo wanawake ni wasamani sana. Nije kwenye mfano wa kawaida kwa sisi ambao tumeoa au wote ambao wamewahi kuishi ndani ya ndoa, utanielewa kwamba mwanamke ana nguvu sana. Mwanamke anaweza akakaa tu kitandani hivi akakwambia leo baba uondoke. Kama wewe mwanaume ondoka. Kama wewe mwanaume ondoka. Mwanaume sio mimi naenda. Mimi naenda, afa naishia mlangoni. Afu wewe mwanamke, kwa nini unaniambia mimi siondoke? Sasa si uondoke. Anakosa wewe. Mwanamke anaongea tu, wewe kama mwanaume nenda. Tuone kama utaenda. Mimi naenda. Nenda. Anaishia mlangoni. Sasa mke wangu, kwani kuna shida? Si nimekuambia nenda. Tena mwanaume anaishia mlangoni anarudi tena. Anaishia mlangoni anarudi tena. Mwanamke anasema kama mwanaume nenda. Afa anaanza kujiangalia hivi. Anaanza kuwaza, hivi nikienda atafanya nini huko nyumbani? Atatoroka? Ameniagizia majambazi au kuna nini? Lakini mwanamke anasema tu kama mwanaume nenda. Mwanaume ataishia kukoloma tu, utaona. Wewe mwanamke unajidai sana, nenda. Amen. Wanawake wana nguvu sana. Na niwape tu siri moja, wanawake msijidharau.
Amina.
Msijidharau. Na kuonyesha kwamba mnaweza hiki mnachokifanya. Mmejipanga vizuri na hii ni dalili nzuri inaonyesha kwamba hata tutakula vizuri.
Amen.
Amen, amen. Mimi kwa ukweli kabisa nashukuru sana kwa kile ambacho mmeamua kukifanya. Kila ambaye amenyosha mkono wake kwa njia yoyote kusapoti siku hii ya wanawake wa neno wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Duniani kwa njia yoyote, inua mkono wako juu. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, wanawake waliojitoa, waliodhamiria, waliokusudia kufanikisha heshima hii, sikukuu hii, kutufanya tukusanyike pamoja tukiwa na amani na furaha. Tumesikia neno kutoka kwao, tumesikia nyimbo kutoka kwao, tumeona namna mioyo yao ilivyofurahi juu ya siku ya leo. Ninaomba kila mwanamke abarikiwe sana. Ubariki kila mwanamke aliyeamua kwa dhati, pasipo kulazimishwa, kwa moyo wa upendo, kutoa zawadi, kutoa chochote alichonacho kwa ajili ya siku ya leo. Ninabariki maisha yake, ninabariki hatua zake. Mwenye ndoa ambayo haieleweki, ninaamuru ndoa ieleweke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ambaye hana biashara na anataka kufanya biashara, ninaamuru apate biashara na biashara yake ifanikiwe kwa jina la Yesu. Yule ambaye anasumbuliwa na magonjwa, ninakomesha magonjwa sasa hivi ninavyoongea. Kila mwanamke mgonjwa, na yafuta magonjwa yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaamuru uzima uingie ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru neema ya Mungu iingie ndani yako, neema ya kukupa afya, neema ya kukupa amani, neema ya kukupa furaha.
Neema ya kukupa kila unachokihitaji iwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa kuwa palipo na wanawake ambao wamesimama, wako wanaume wanaoweza kwenda kwa nguvu ya wanawake. Ninaomba kwa ajili ya kila mwanaume ambaye yuko mahali hapa, Baba wa mbinguni, yule mwanaume aliyetoa, yule mwanaume aliyejitoa, yule mwanaume aliyechukua muda wake kwa ajili ya tukio hili, ninaachilia baraka juu yake, njia yake ya fedha ifanikiwe, ili aitunze familia ikiwepo na mke wake. Asiye na mke apate mke mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa wanaume wote wajue kuwatunza na kuwaheshimu wake zao, mama zao, dada zao na kila mwanamke wamwone wa thamani machoni pao kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya kusanyiko lote. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninaachilia baraka zako kwa ajili ya watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ambaye umempa nafasi ya kuwepo kwenye nyumba hii, ninaomba Bwana umpe amani, umpe uvumilivu, umpe nguvu ya kusimama kwa zamu yake, na aijue kweli ya Mungu itakayomuongoza kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba juu ya zawadi ambao wametoa michango au walitoa wazo la kutoa zawadi. Zawadi hii kadiri itakavyoonekana njema machoni pangu na machoni pa mtu atakayeitumia, ndivyo na wao maisha yao yaonekane mema machoni pa watu, na wazidi kufanikiwa sana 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 katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba amani na utulivu, watu wale na kufurahi katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amina, amina. Aya, mpeni sasa baba zawadi. Mwanzie moja moja. Anza moja moja kwenye picha. Shika zawadi.
Hakuna awezaye shindana na wanawake. Hakuna awezaye shindana na wamama. Kwenye maombi tuko tena kwa
Wamama wote hapa. Mpite hivi, afu usimame hapa tupige picha. Kamera.